Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'du. Maashara alhadhirun, tuko hapa kwa ajili ya lengo ambalo limekusanya hapa sote tukiwa ni maulama na mashekh na maustadha mualima. Lengo kubwa lililo hapa ya kuweza kuiombea nchi yetu amani na usalama, hasa Mombasa hii ambayo wageni wamemiminika wanakuja hapa kwetu kwa ajili ya hii festival ya Disemba. Bango ambalo liko hapa juu sote tunaliona na tumelisoma, tumejua malengo ni nini. Tuweni makini mashehe, walimu wangu, walimu zetu, tie nia sote kwa pamoja tuiombee nchi hii yetu ya Kenya, amani idumu kama ambavyo nchi ya Kenya inasifika nchi za nje kwa ajili ya amani. Yugoslavia wamekwenda, saa hii tukizungumza hapa, wana serikali yetu, polisi wetu wako nchini Haiti kwa ajili ya amani. Hayo yote ni kuonyesha kwamba nchi hii imetambulika kwamba ni nchi ya amani na usalama. Lau ingekuwa hakuna amani na usalama, nchi za magharibi zisingetambua Kenya kwamba ni nchi ambayo inahitaji kuheshimiwa. Kwa hivyo tutieni nia, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde, atusamehe madhambi yetu, atupe kila ambalo hili tumelikusudia kwa ajili yake. Ala hadhihi nia nawaha ibadullahi salihun wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inshallah tumkaribisha Ustadh Ali atusomee Qur'ani. Falyatafadhal Ustadh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Kwa majina kama alivyoambiwa, naitwa Mwabega Ali, ni kiongozi wa upande wa Kisauni Sub County katika umoja huu wa maimamu katika Mombasa County.
Naam. Wa pili ni tumhitaji kiongozi wa Nyali wa sub county asimame ajitambulishe inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ustadh Aula Khamis Aula na mimi ndiyo representative wa Nyali Sub County. Shukran.
Napenda tutanabaishane. Sisi maustadhi, maimamu, tunajua sheria yetu na tumesoma dini. Natumai sote tunakubaliana kwamba kujibu salamu ni, mbona tunanyamaza tuchangamki? Mwenzetu atusalamia, sisi tumekaa tumenyamaza kimya. Ndiyo, ikiwa mmoja atasalamia mmoja fardhu kifaya, lakini tuonaje kwamba ni aula bora zaidi sote tukatoa sauti kuonyesha kwamba tumechangamka inshallah. Watatu ni tuhitaji kiongozi wa Jomvu asimame inshallah ajitambulishe yani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Saidi Hamza Chigwe, mwakilishi wa sub county ya Jomvu. Katika sub county yetu tuko na wadi tatu inshallah, Miritini, Jomvu Kuu na Mikindani, na alhamdulillah tumewakilishwa na kuna wawakilishi ambao kwamba wamefika. Kwa hivyo karibuni, na tuko na raha furaha kwa sababu tumekusanyikana hapa kama jumuiya yetu ya umoja wetu wa maimamu na walimu wa madrasa kwa ajili ya kuja kutekeleza hii kadhia ya kujiombea sisi na nchi yetu na wafuasi wetu kwa jumla. Kwa hivyo karibuni.
Kiongozi wa Changamwe tumhitaji naye pia ajitambulishe inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Ustadhi Alawi Ali Njama, ni kiongozi wa Changamwe Sub County ambayo kwamba ina wadi tano na kila wadi ina kiongozi wake na wako hapa. Tunawaambia karibuni sana.
Shukran. Tunahitaji watano, kiongozi wa Likoni asimame inshallah, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Abdallah Mwandemba, mimi coordinator wa Likoni Sub County. Ndugu zangu, mashekhe wangu, ni furaha kuu kushiriki mambo kama haya, kuiombea nchi ili atupatie amani. Amani ndio asili ya imani. Imani haiwezi patikana kukiwa hakuna amani. Kwa hivyo tukipigania amani ndio tumepigania imani yetu, kwa sababu yote yale yanayotekelezwa na imani hayawezi kutekelezwa kiwa hakuna amani. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Mwisho inshallah, kaunti ya mwisho, kiongozi wa Mvita naye pia ajitambulishe inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina kamili ni Ustadh Faraj bin Maalim Hussein, ambaye kwamba ndiyo kiongozi wa Mvita katika muungano huu wa walimu na maimamu, ambao kwamba Mvita vile vile ina wodi tano, ambao kwamba tumebahatika sisi watu wa Mvita kuwa ofisi yetu kubwa ya walimu na maimamu iko katika eneo bunge letu la Mvita. Kwa hiyo ofisi imeshafunguliwa, mashehe na maimamu, wakati wowote unaweza ukaja na ukapata huduma ambayo kwamba unahitaji. Ofisi iko pale karibu na Bin Athman ambayo iko katika ghorofa ya 3.
Assalamu alaikum.
Tayeb. Wa alaikum salam. Hawa tumewasimamisha viongozi hao ni viongozi wa sub county ambao wamechaguliwa katika chama kuweza kusimamia sub county zote. Kuna viongozi wa ward, tuomba wote wasimame kwa jumla tuwaone, alafu tuendelee na mazungumzo yetu inshallah. Tafadhalini tusimame wale viongozi wa maward muonekane, na kila mmoja ainua mkono wake ili mpate kuonekana inshallah. Shukran, jazakumullah khair. Tunaingia moja kwa moja katika ratiba sasa ya hichi kikao au huu mkusanyiko wa kongamano la amani na dua. Ni kwamba atakayetuanzia katika mazungumzo hapa, naona kumeandikwa sauti ya kijana. Sauti ya kijana inshallah, ambaye ameshikilia nafasi hii kutuzungumzia ni mama yetu Mwanajuma Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa amani. Yeye atasimama inshallah. Tafadhali utuzungumzie na utueleze yale ambayo uliotupangia kuhusu masuala ya amani. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Mwanajuma Suleiman. Mimi ni mwenyekiti wa Amani Sub-County ya Nyali chini ya Ngao National Government. Kuhusu masuala ya sauti ya vijana, tumeweza kutembea na kueneza amani sub-county ya Nyali huko mashinani, tukizungumza na vijana. Ndani hapa tuko na vijana ambaye walireform. Vijana wale walikuwa si vijana wazuri. Kuanzia mwaka jana tumeweza kuwa na msafara ya kureform vijana kupitia kwa mazungumzo yetu katika mitaa yetu ya Nyali. Vile vile hapa ndani tuko na chairman wao ambao alichaguliwa wa Reformed Youth, anaitwa Abbas. Simama, wave in the house. Huyu ndio chairman wa Reformed Youth Nyali Sub County. Na pia vile vile tuko na hiyo team ambao tumekuja nao, the Reformed Youth in Nyali, simameni. Hawa watoto wako na historia kubwa sana. Walikuwa kinyume na usalama. They were not good. Lakini kupitia kwa ushirikiano na viongozi hapa Nyali tumeweza kufanya kazi kubwa. Aliyetanguliza kazi ni Mama Shamsa Abubakar ambaye alipanda madaraka miaka 3 iliyoisha, aliweza kureform vijana 300 Nyali. Na sasa bado tuko katika hiyo msafara. Wengi wanatoka eneo la Kadzandani, Ziwa la Ng'ombe, Mkomani and Kongowea. Hii ndio kazi ambayo nafanya. Ninaomba ushirikiano wenu tuweze kushirikiana pamoja kufanya kazi. Hawa watoto tumeweza kuwanusuru kwa hali ambao walikuwa ndani yao. Wengine walishikwa na sare za kijeshi, wengine wamekuwa kwa mapanga, yani walikuwa wanafanya mambo ya hatari. But kwa sasa waliacha. Nimeweza kutengeneza kikundi inaitwa Birds of Paradise kupitia hao vijana, na wako na certificate na tukawafungulia miradi ili wapate kitu kidogo ya kula. Shida ile walionao, maybe sijui ustadh, pengine kabla sijaendelea, kuna wengine wangeza wakaji explain mbili tatu, msikie ile uchungu wa uzazi na pile hali Kwa sasa vile kulivyo kwa kuhusu hawa watoto, kuzungumza na mtu ambaye alikuwa akikatakata watu, kuiba, kufanya kila aina ya sarakasi mitaani, kwa ukweli ni kibarua kikubwa sana, si rahisi. Pengine kabla sijaendelea, ustadh, naomba chairman wao wa Reformed Bwana Abbas azungumze tu mbili tatu, asiende sana kuhusu wenzake.
Naam. Tayeb.
Abbas, karibu chukue mic.
Ndio chukua inshallah. Shukran.
Thank you for changing the lives of other people in networking. Tell them what was going on and until now na hali iliyo kwa ground. Where is the problem? Shida ni wapi watoto kufanya vituko hivi na mumefikia wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza ningependa kutoa shukran kwa sababu kulingana na umri wangu miaka 30 kamili kwa sasa hivi, tangu niweze kuona viongozi wa dini, hakuna siku mmeweza kukongamana kama mlivyokusanyika hapa.
Allahu Akbar.
Allah wazidi kuwapa mioyo ya kuweza kuikumbuka jamii, kwa sababu tukiweza kuona viongozi wa dini mmeweza kuja pamoja, it means mmeona kwamba kuna jambo ambalo haliendi sawa na linahitaji marekebisho. Na marekebisho ni kwamba tukiweza kuzungumzia upotevu wa amani katika mji wetu wa Mombasa, kwanza kabisa, kabla mashehe hamjakusanyika namna hii, mulikuwa njia moja wapo nyipi ya kuipoteza amani. Si kama tunaelewana? Kwa sababu mmeweza kukusanyika leo, basi ni njia moja wapo ya kuenda kuitafuta amani na kuhakikisha kwamba taifa letu litakwenda vile linavyostahiki. Mwanadamu yoyote yule anapokwenda, hata katika historia hatuna ufahamu mkubwa wa Qur'an, lakini wako watu waliopigwa na majanga ya njaa karne za nyuma na walifanya vituko asili ya kutoka ubinadamu kuingia katika hali ya unyama. Ndio hali ambayo serikali imeshindwa kumdhibiti kijana, kwa sababu kwa muhula tulioko tunakwenda kwa muhula wa mwisho wa mwaka, wako watoto takriban 40,000 ama 60 wametoka katika kidato cha 4, sasa wamekuja mashinani. Wapo wale ambao walitoka lot tatu za nyuma bado. Kwa hiyo yule mkubwa hajatoka, anakuja anakutana na yule mwingine, generations zinapandiana. Hii gorofa nani ataipaka rangi? Lazima amani itapotea, ama sivyo wazee wangu? Na muungano huu nyinyi peke yenu hamtauweza, ndiposa tumechukua fursa ya kujiunga na nyinyi, kwa sababu zipo sehemu ambazo mashehe hamwezi kufika kulingana na hali ya usalama, kulingana na hali za mitaa. Ndiposa mkachukua jukumu ya kwamba kupanda juu ya mimbar na kuweza kutoa darsa ili vijana waweze kusikia na jamii iweze kunufaika. Lakini tatizo mkalisahau ya kwamba vijana walioko sasa mashinani kule kuanzia 2013 kuja juu, vijana wengi wa mjini Mombasa waliweza kukosa elimu ya madrasa kwa sababu wazazi hawakuweza kutilia mkazo elimu ya madrasa. Na kwa mmoja ambaye amepata hasara ni mmoja ambaye amekosa elimu ya dini. Sasa vijana wengi already mashinani wamepata hasara kuweza kukosa elimu ya dini. Madamu hasara ile wameshakuwa nayo, madamu hasara ile wameshakuwa nayo, tunatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba lile pengo linazibika, ama taacha izidi kuwa mwanya? Madamu hamujaungana ulikuwa ni mwanya, sasa mmeungana limebaki pengo. Tuhakikisheni kwamba kwa pamoja tuweze kuziba hili pengo. Na pia muungano huu wa mashehe hautaweza kusonga kama hatutaweka upendo, hatutaweka ushirikiano na hatutaweka mawasiliano mazuri. Ya kwamba muungano umeamua kiongozi wetu ni shehe hapa mbele, tuweze kukubaliana sote kwamba sio shehe tunayemwakilisha, tunawakilisha ajenda ya amani na usalama katika taifa letu. Mfano mdogo hapa nyuma, Shakahola kulitokea janga la vituko sana. Hakuna mtu aliyelipwa kule Shakahola kwamba aliambiwa afunge fulani, lakini kule wakaongea na wakaelewana kwamba wakaamini wakifunga mpaka kufa kwao watapata kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Sivyo? Sasa ina maana kwamba maongezi yana nafasi kubwa sana katika jamii zetu, na lililokosekana ni maongezi, na hakuna maongezi kama hakuna mkusanyiko wa watu. Hata nyumbani huwezi ongea peke yako, lazima uite mama, uite na wanao, ili uwape usia kwamba tunapokwenda tunakwenda na tuna mifumo gani ili tuweze kufanikiwa katika ajenda yetu, ama sivyo? Tunaomba Mungu awape subra, Mungu awape nguvu, Mungu awape ushirikiano. Mkituhitaji kwa wakati wowote, sehemu ambayo hatuwezi fika, hamwezi fika, tutawafikisha. Kitu tulichokosa sisi, tumekosa vitu vitatu tu. Tumekosa imani ya maisha, ya kwamba tumeshapoteza matumaini. Na mwanadamu akishapoteza matumaini huishi kwa mfumo wowote ule. Kitu cha pili tulichokosa, tumekosa uaminifu. Serikali imeshindwa kutuamini, mashehe mmeshindwa kutuamini, jamii imeshindwa kutuamini, wazazi mmeshindwa kutuamini. Mna hakika ya kwamba tutakaoaminiana tumebakia sisi kwa sisi. Kwa hiyo tutakaloliamua sisi ndio tutakalolifanya, kwa sababu ya kwamba mazungumzo yetu hayakaribishwi mtu mwingine, wala mazungumzo yenu hatukaribishwi sisi. Ndiposa tumeweza kupata fursa leo kwamba mmetukaribisha. Tuwashukuru sana na tunawaheshimu sana, na tunaomba kwamba muzidi kutukaribisha ili tuhakikishe kwamba ndani ya mji wetu na Kenya kwa jumla tumeweza kupata amani, tumeweza kuishi kwa ushirikiano, tumeweza kuishi kwa upendo, ili mradi kwamba kila mmoja aweze kufanya jambo hitajika analopenda Mwenyezi Mungu kwa wakati na wakati unaofaa. Jambo la mwisho kabisa, mfumo wa maisha umekuwa mgumu. Mashehe mnauona, sisi vijana huku mashinani tunauiona zaidi zile changamoto. Tunachoweza kuambiana ya kwamba tuweze kufanya subra. Subra, kwa sababu hata vitabu vya dini vinatuambia kwamba inna Allah, kwa yule ambaye hatasubiri hayuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tumejirudi ya kwamba tukaona ya kwamba tulikosa subra. Tumeweza kujipa subra ya kwamba tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Na tumeona kwamba kuwa karibu na Mwenyezi Mungu tumeweza kuwa karibu na nyinyi pia. Na kuwa karibu na nyinyi pia tumeona kwamba tumeweza kuwa karibu na viongozi wa serikali pia. Mama yetu Chief Yasmin, mama yetu Mama Mwanajuma wameweza kutushika, Bwana Chief Aula na shehe wangu hapa wameweza kutushika katika hii safari. Mimi mpaka sasa hii niko na experience ya miaka 7 kufanya kazi katika jamii. Kongamano hili la ndugu zangu, wakati tumefanya kazi katika jamii, hii Nyali imetulia, sio kwamba walikuja polisi na marisasi, ni kwamba sauti za vijana zilishirikiana na tukaanza kutoa nasaha kwa vijana wenzetu, na tukaanza kuwapa hasara za madawa ya kulevya, tukaanza kuwapa hasara ya mambo yanayohitajika, ndiposa mji ukaweza kutulia. Madamu sasa mji umeweza kutulia, ndugu zangu, katika mwaka jana tuweza kupata fursa, wakaweza kuninominate nikatembea katika mji wa Europe ambao ni Switzerland, Geneva, kuenda kuzungumza katika masuala ya amani. Na tulipofika kule hakuna mtu aliyekuwa na experience kubwa ya ground kuniliko. Sasa tunaona ya kwamba tukifika katika mataifa ya watu yanatupokea vizuri, yanatuenzi na tupatia nafasi ya kuonyesha kwamba uwezo wetu wafahamu, tunaweza kuhakikisha kwamba mataifa yamebadilika. Lakini tatizo ni kwamba tukifika katika miji yetu hatuna thamani, hatuangaliliki, hatuwezi kupokeleka. Sasa tunalobaki nalo kwamba tuna maumivu moyoni, dharau zimezidi, wakumwambia hatuna. Ndio maana sasa unaona kwamba mambo yatafanyika huku nje, kila kukicha mambo ya bala, kila kukicha mambo ya ajabu. Tuna mambo mengi, kulingana na muda sitaongea sana. Ningependa tena kuwaombea dua, subra, na Allah awajaze mioyo, awape nguvu kwa hili mnalokuwa nalo lisishie hapa wala pale, lisonge kule na jamii mzima iweze kunufaika. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana chairman wa Reformed Youth Nyali, na karibu bwana DCC kwenye warsha yetu hii. These are still the gatekeepers in Nyali. Hao vijana tunafanya nao kazi ili kuwafikia wenzao, tunatumia hawa vijana. Tunaomba ushirikiano wenu viongozi katika masuala ya amani kwa kuzungumza na vijana, manake changamoto zingalipo mitaani. Tunaona recruitment ya watoto wadogo wadogo chini ya miaka 8, 13. Ni sisi tusimame na kuzungumza na wazazi. Wazazi ndio suluhisho ya kila jambo.
Sitaenda kwa mengi, nimezungumza, na mkiwa na vikao popote pale mtuite, tutazungumza. Kina Sheikh Haula tumefanya naye sana, I think anaweza akanikumbuka vizuri. We are with you in arigato kwa masuala ya peace. Kwa hivyo nashukuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran mama yetu. Tumesikia maneno mazito kwa vijana mpaka na mama yetu Mwana Juma, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika yale malengo yetu, basi yakamilike, yaende vizuri inshallah. Kuna mwenzetu hapa, kwanza napenda kumkaribisha mheshimiwa hapa DC, karibu sana hapa nyumbani ni kwako, hawa walimu wako, maimamu wako, kwa hivyo nafasi ni kwako, wewe ndio unajua utatuelekeza vipi katika nchi hii yetu au Mombasa yetu. Na mama yetu chief hapo, karibu sana. Naam. Naam. DCC, naam, ndio hiyo. Kuna mwenzetu hapa anaitwa Ustadh Khamis, Sheikh Khamis, ambaye atatuzungumzia. Ilikuwa ni Juma huyo Khamisi, Ustadh Khamis, naam, karibu sana, tupate mawili matatu kutoka kwako. Hapa tumefuta tumeenda.
Bwana DCC, Madam Chief, mashekhe na walimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim, wa ba'd. Nimechaguliwa na wenzangu ili niweze kutabaruk katika hafla hii, kuweza kukumbushana na kusisitizana juu ya swala la amani na usalama. Kama Waislamu sote ni weledi wa masala haya. Tukiangalia mfumo wetu wa dini tukufu ya Uislamu inatueleza kwa mapana masala haya ya amani. Amani katika nchi ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi wanadamu, ili nchi iweze kusonga mbele kwa maendeleo mbalimbali yategemea swala zima la amani. Amani ikipatikana, basi kila kheri katika hiyo nchi itaweza kupatikana. Tukiona nchi, ndugu zangu, imeboreka, mainvestor wanakimbilia kwenda kuinvest katika hizo nchi, makampuni mbalimbali yanafunguliwa, wananchi wanapata maajira, inategemea hali ya amani ya ile nchi jinsi ilivyo. Na ndiyo tuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Qur'anul Karim, katika sura ya 106, Suratul Quraish, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Maneno haya anaambiwa Mtume awaeleze Makuraish ile neema ya Mwenyezi Mungu kwao, ili wapate kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewalisha wao.
Kisha anawapa amani na kuondoshea hofu. Maka wakati huo na hata sasa, kitega uchumi chao kikubwa ni biashara, na biashara ndiyo uchumi wa kila taifa. Na ndio tumuona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia yeye ametuhalalishia sisi waja wake kufanya biashara na akatuharamishia masala ya riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia haya, anatuonesha kwamba uchumi wa mwanadamu uko katika biashara. Hapo ndipo ulipofungwa uchumi wa mwanadamu. Hata ukasema mimi nimeajiriwa, ni biashara. Umeajiriwa wapi? Katika kampuni. Tuelewana? Hata yule daktari yuko katika biashara. Maisha yote ni biashara. Sasa uchumi wa Maka ni biashara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameondoshea nini? Hofu. Hofu ni kinyume cha amani. Hofu ikiingia katika mji hakuna linalofanyika, kila jambo litasambaratika. Mwenye kufanya biashara atafunga biashara yake, aliye na nia ya kuinvest atazuia hata invest, kwa sababu hali imekuwa mbaya. Na kwa kuwa amani ni kitu muhimu, twamuona Nabii Ibrahim alayhi salam katika zile dua alizomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa katika bonde la Maka. Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina, E Mwenyezi Mungu, nakuomba ujalie mji huu kwanza uwe wa amani. Kisha akaomba masala ya riziki. Sasa hapa pana mazingatio makubwa. Kwa nini hakuanza kuomba riziki? Ameanza na amani, kwa sababu alijua wazi hata riziki zikawa, Allah akakuza kila aina ya nafaka na matunda, lakini hamna amani kwa wakazi wake, nafasi ya kula ile riziki itakuwa muhali, itakuwa shida. Kwa hivyo ili wapate kuja kufaidi na kustarehe na riziki za Mwenyezi Mungu, lazima ipatikane amani. Na kuomba swala la amani kwetu sisi Waislamu ni jambo muhimu sana. Tukifanya hivi kuiombea nchi yetu, tunatekeleza pia katika ile amri aliyoifanya majambo Nabii Ibrahim. Na Uislamu chimbuko lake Allah anatuambia ni mila ya nani? Baba yetu Ibrahim. Kwa hivyo yeye kwanza twamuona mji hauja develop kwa mambo yoyote, majumba hayajakuwa kama yalivyo sasa, lakini anaomba kwanza amani ipatikane kwa wale watakaokuja kuishi katika nchi kama ile. Kisha akawaombea na riziki zipatikane ili waweze kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo leo sisi tumekusanyika hapa, mashekhe, walimu, maustadhat pale, kwa lengo la kuomba amani. Hili tusilione kwamba ni kituko kwetu. Takuwaje mashekhe wakae waombe amani? Hili ni wajibu kwetu sisi na ni adabu ya waja wema, ndugu zangu. Kila wanapoona jambo la kuwatatiza katika maisha lazima wamwelekee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu kwetu sisi kuiomba amani kila wakati katika nchi yetu na usalama katika mitaa yetu. Mfano leo tumeuona hapa mbele yetu, dakika tuchache zimepita, kwa hawa vijana waliokuja hapa na chamani wao, tukamsikia yale aliyozungumza, maneno mazito sana. Hapa tukiangalia ndugu zangu, kuna gap ya muda mrefu ilikuwepo baina ya viongozi sisi wa kidini na hii jamii. Leo imamu amejifahamu kwamba yeye kazi yake ni kuswalisha tu msikitini, akishamaliza khalas.
Jengine labda atakalojihusisha, amealikwa ndoa ama ameitwa akafanya dua mahali basi, lakini kudorora kwa jamii, yeye hahusiki. Tunajiona hatuhusiki. Lakini uhalisia wa mambo, ndugu zangu, sisi twahusika pakubwa sana. Yale mawaidha tunayoyatoa mle msikitini yasiishie theory tu kuzungumzwa, yanahitaji kutabikishwa. Wewe ukizungumza akhlaki nzuri, khutba umetoa Juma kuhusu akhlaki, watu wawe na maadili mazuri, lakini kuna kijana hakuingia pale msikitini, yuko kule nje. Tupo pamoja? Na pengine wakati ndo apiga vyake, akishavikisha mpanda vile vyake, ndio pale ndashika kipanga sasa. Ushaona? Yuwafanya yale yake. Vipi atapatikana? Lazima tumwige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi kumwiga Mtume? Kuwaendea wale watu, kukaa nao karibu, kuzungumza nao, kuwavuta katika dini ili ile reform iweze kupatikana. Na dini, ndugu zangu, ndio kinabadilisha mtu, na mtu akibadilika amani inaweza kupatikana. Kwa hivyo sitaki mwingi wa mazungumzo kwa sababu ya muda, bado wapo wazungumzaji wengi, lakini twazidi kuhimizana ndugu zangu, sisi kama viongozi wa dini ya Kiislamu, swala hili la amani tuweze kulitilia maanani, na lisishie tu kuzungumza amani katika mimbari misikitini, katika madarsa kule nyanjani, tujihusishe kikamilifu. Mwisho kabisa ni ujumbe napeana kwa kuwa mashekhe wako hapa wamekutana, ni kwamba tuko na sako ya maimamu wa Kisauni, maustadhat, walimu. Hii ni yenu, sio kuwa ati itaundwa, ishaundwa, iko tayari. La zaidi atakaye mtatuona, ofisi yetu iko Masjid Abdallah pale Bamburi Kidarajani, almaarufu msikiti wa Wasomali. Siku Alhamisi ukija, mengi maswali utakayokuwa nayo utauliza, ufahamu utaweza kupatiwa. Wakati ni kuanzia saa 3 mpaka saa 5:30, hapo watu wanafunga kikao. Kwa hivyo insha Allah ujumbe mweze kutilia maanani, na hili swala la amani tuweze kulibeba, tuwe mabalozi wa amani kikamilifu katika mitaa yetu insha Allah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran. Wa alaikum salam. Ustadh Khamis naona amejifikiria pengine iko juu ya jukwaa la msikitini, mimbari. Naendelea, lakini hapa tuko kwenye kongamano la kuzungumzia amani. Tusiongee sana tukajisahau. Tuko wengi tunatakana kuongea. Kwa hivyo baada ya Ustadh Khamis kumaliza, kuna ndugu yetu Ustadh Salim ambaye ni kiongozi wa usalama, tuomba naye asimame inshallah atuzungumzie. Tafadhali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza kabisa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kumpata Bwana DCC hapa na Madam Chief, Madam Yasmin ndio mwenye location hii. Ni kama tumemshika mateka na kumlazimisha awe na sisi hapa, na kumpata Mama Mwanajuma, mama wa DPC. Hichi kikao kime mashehe na maimamu kwa kuitikia na maasatidha, tunao walimu wa kike. Kwanza ni mfumo mzuri, na tukimfahamisha bwana DCC hapa, mi naona kama kwamba ni historia kutoka nchi yetu ya Kenya kuchukua uhuru. Nafikiri kama sijakosea, hii kitu ni historia. Kwa hivyo hii ni jambo kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na mwamko huu, walimu na mashehe kwenda kufikiria jambo kama hili kupitia kwa chairman wetu Sheikh Obo. Amechukua fikra hii si kwa muda mfupi kuwakusanya mashehe kama hawa, walimu na maimamu, Kuweka kitu kimoja, kuwafanya pamoja, imemchukua muda. Alafu na ile high table yetu ambayo kwamba inakusanya sub county zote 6 za kaunti ya Mombasa, si jambo rahisi ndugu zanguni. Mimi nazungumzia katika upande wa kitengo cha usalama. Bwana DCC na Madam Chief na Madam Mwanajuma mtu wa DPC, suali nzima la usalama jambo zito tena kubwa. Hawa mashekhe na imam kuja kuungana yani kukumbatia jambo hili la usalama hususan la nchi yetu ya Kenya na Mombasa yetu, county ya Mombasa, ambao ndio mlango na jiko la starehe. Mpaka imepewa jina Mombasa ni raha, eh? Kama season hii ambayo tuko nayo sasa hivi, tuna wageni sampuli mbalimbali ambao kwamba wako katika mji wetu wa Mombasa. Kuhusu usalama, ni lazima tusaidiane. Walimu kule mashinani madaris na masatidha kule mashinani katika madrasa ambao wanaziendesha wao kule chini, na maimamu juu ya mimbar, lazima tuchukulie umuhimu, tutangaze amani, amani, amani. Tumekaa tukafikiri kwa kina, na ujumbe huu tunaomba, manake hapa tunachukuliwa live naona. Ujumbe huu umfikie baba wa taifa Mheshimiwa Rais, kwa kongamano hili limekwenda kuchukua majukumu, si kaunti ya Mombasa peke yake. Tuko tayari sisi kutembea kaunti zote 48 za nchi yetu ya Kenya, ikiwa tutapata sapota kutoka kwa serikali yetu ya Kenya. Nafikiri ujumbe huu utamfikia mtukufu Mheshimiwa Rais. Majukumu tuko nayo ndugu zanguni, nimepewa majukumu ya usalama kwamba tutajilinda sisi kwa sisi kama mashehe na walimu. Iwapo serikali itakwenda kututambua, mwalimu asiwe tena mwenye kudhalilishwa na maonevu kwa wazazi ambao kwamba twasimamia watoto wao na serikali ambao kwamba inatuongoza. Tumekwenda kuchukua majukumu haya popote pale, si Mombasa County peke yake, ni nchi yetu ya Kenya nzima. Tutasambaza usalama na amani mpaka tuhakikishe mwisho wa 027 wananchi wetu wa Kenya, yani tupige kura kwa amani. Yani mtu anakwenda kupiga kura na huku anafurahia. Tuache kasumba kwamba wewe huwezi kwenda kupiga kura mpaka upawe mrungura. Hii corruption lazima tubadilishe jina. Kwa sisi kama viongozi lazima tukae wazi. Ikiwa wewe yule ambao kwamba umemwajiri na unamwibia, watarajia nini? Jabu unalo. Nirudie. Mbona mmenyamaza? Nasema hivi, wewe umemwajiri mtumishi ambao kwamba anakutumikia, anakusaidia katika kampuni yako, katika biashara zako, almuhimu katika mambo yako. Kisha wewe tajiri, wewe manager, wewe ugeuke wewe unamwibia huyo mfanyikazi wako, watarajia nini? Tubadilisheni hili jina La corruption kwa jina la wizi. Manake hata mheshimiwa rais wetu anapambana na maradhi hayo. Mwisho, sitozungumza sana, mambo ya usalama ni mambo ya kina. Ukweli peke yake ndiyo kitu ambacho kwamba kitakwenda kutuongoza. Ukweli. Akina mama wale wachukue ujumbe. Madam Chief hapa ni jambo alisimamia, na Madam Mwanajuma hapa mkubwa wa DPC. Ujumbe huu ufikie mashinani. Watoto wameachiwa walimu na viongozi. Watoto kule majumbani wameachiwa walimu na viongozi. Kwa heshima chache tu, watoto wameharibika. Mada hii tuacheni kuwapa kushindana kuwanunulia mabegi makubwa makubwa watoto wakienda shule. Tumekwenda kugundua haya mabegi makubwa makubwa ndiyo ambayo kwamba yaficha mihadharati kama bangi, ndio ambayo kwamba yaficha mabadilisho. Akitaka kwenda kufanya ubaya ana nguo za kubadilisha. Hayo yamenidhirikia mimi mwenyewe pale Mkomani. Nimeshika watoto wa shule wawili. Namaliza, naona umesimamia. Nasema kitengo muhimu sana, tusishindane mabegi makubwa makubwa, yanaharibu watoto wetu. Wamebadilisha nguo watoto wakaingizwa ndani ya lodge. Tukahakikisha tumefuatilia mpaka wale waliofanya hivyo tukaweka katika kituo cha polisi. Kwa hivyo hapa nimekoma, lakini walimu tuweni wa kweli. Huu ni mwembe ushapandwa, umemea, matunda yako karibu. Na mwembe katika matawi yake haya hivi kwa mara moja huanza tawi lile likatunga kwamba yamekuwa matoesha, kule lile lingine laiva kwa polepole hiyo mara tutapigwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii meli tukizungumzia mbele ya DCC hapa itafika pale ambapo kwamba nataka usafiri ukomee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Simu na maimamu ambaye yuko ngangari na yuko tayari sehemu yote kuingia na kuongea kumtetea mwalimu au imamu mahali popote alipo katika Mombasa hii. Kwa hivyo tumkaribisha Sheikh Ustadh Muhammad Abdi Obo, falyatafadhal mashkuran majura inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani zetu kwa Allah muumba mbingu na ardhi kwa kule kutualia kwa siku ya leo kuja kukutana sehemu kama hii kwa lengo la jambo la ibada. Hapa tulipo tuko kwenye ibada, na hapa tulipo kwa haya tunayoyafanya ni mambo ya kumridhisha Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Vile vile naregesha shukrani zangu za dhati kwa Madam Mwanajuma na vile vile Madam Chief na vile vile kiongozi wetu Mheshimiwa DCC. Hawa munaowaona mbele yenu na walioko mbele yetu hapa na hususan Mheshimiwa DCC ni watu na viongozi ambao kwamba wako busy masaa 24 na hususan wakati huu wa sasa Ambapo kwamba baba wa taifa Mheshimiwa Samoei Ruto yuko hapa Mombasa. Kwa hivyo natanguliza shukrani zetu za dhati kwako. Hii yaonesha ishara walimu ya kwamba serikali inatujali na serikali iko pamoja na sisi. Amevunja shughuli, kasema wacha nifike, kwa kuwa jambo la mashehe ni jambo la serikali, jambo la walimu wa madrasa ni jambo ambalo kwamba serikali iko tayari kuwasikia walimu. Mimi tu hapa mfano, juzi nilipokuwa na mheshimiwa kwa ofisi yake tukizungumza, miongoni wa mazungumzo asema ya kwamba viongozi wa kidini, mashehe na maimamu na walimu wa madarasa, sisi tunawaheshimu sana, tunawajali sana. Na ajabu ni kwamba kwa hilo hilo analosema alimaanisha hapo hapo, kwa sababu mimi nikienda katika ofisi yake, kama yeye amesahau, ilikuwa ni wakati wa lunch hours, lakini aliweza kutulia pamoja na sisi na alizungumza mingi yaliyoko kwenye moyo wake, ambapo kwamba yale aliyoyazungumza ni kweli aliyazungumza kwa roho safi ndani ya moyo wake, kwa sababu baada ya kuzungumza mpaka leo na mpaka sasa hivi, mheshimiwa, yamekita yale maneno katika nyoyo zetu. Lakini ilikuwa ni wakati mgumu kwake, lakini akanambia juu ya yote tuna haki ya kuwaheshimu walimu wa madrasa, tuna haki ya kuwajali mashehe na tuna haki ya kuwajali na kuwaheshimu viongozi wa kidini zote na hususan dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunampongeza kwa hilo, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu na akulinde, azidi kukupa ushujaa na hekima na busara, uweze kuifikisha Nyali yetu na Mombasa yetu, bali hata kokote utakapokwenda katika nchi hii ulete mazao na mafanikio. Mwenyezi Mungu akubariki sana mheshimiwa. Walimu, kwa siku ya leo ni siku muhimu sana kwa kuwa tumesimama sisi kutaka kuzungumza kuhusu jambo la amani. Jambo la amani kama waliotangulia namna walivyosema ni wajibu wetu. Kwa sababu, kwa nini ni wajibu wetu? Kwa sababu ndivyo dini yetu inavyohimiza. Uislamu wahimiza amani, bali Uislamu ni amani, bali Uislamu hakuna mahali patakapopatikana amani kuliko kupatikana katika Uislamu. Kwa hiyo sisi kama walimu yafaa tujue ya kwamba hili ni jambo letu sote na ni jambo ambalo kwamba ni lazima tushikamane nalo. Kushikamana na hili ni kushikamana na dini yetu. Walimu, mimi sitachosha sana, lakini nataka kuambia maneno waliozungumza vijana hawa. Hawa vijana wamezungumza maneno mazito, na moja kati ya maneno wamesema ya kwamba kuna mambo hawawezi kuyafanya peke yao na kuna mambo hatuwezi kufanya peke yetu. Kuna mambo lazima tuungane sisi na wao, bali kuna mambo na mpaka serikali iungane na sisi. Ndio kaona katika jambo hili la leo tumeihusisha serikali, ambapo kwamba asili ya serikali ni kuweka amani katika nchi. Kwa hivyo walimu hao waliozungumza maneno vijana hawa, nataka kuambia ya kwamba tusifikiri ya kwamba kazi yetu iishe misikitini, la. Tuzunguke kwenye mitaa na uangalie majirani wa msikiti wako wana tatizo gani, wana hali gani, vijana wana nini na wataka kusaidiwa vipi. Vijana mliozungumza hapa mkiongozwa na chamani wenu Abbas, nawaambieni ya kwamba ofisi yetu ya Umoja wa Walimu na Maimamu Mombasa iko Bin Athman, Biashara Street, third floor. Njooni mutueleze yenu, Tuangalie vipi tutashirikiana na serikali kuweza kutatua matatizo yenu. Na vile vile kama kijana, hakikisha ya kwamba msikiti uliokuzunguka na madarasa yaliyokuzunguka, kama kijana, kama una tatizo lolote, muone muhusika na kiongozi wa madarasa au msikiti. Itakuwa ni wepesi sisi kupata salamu za matatizo yenu, ili kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tuweze kuwatatulia matatizo yenu. Mwisho kabisa, ili nikae chini, sasa hivi ni wakati wa masikukuu na sherehe tele. Hivi ninavyowaambia, kuna michezo ya wabunge wa kutoka nchi tofauti tofauti wako hapa Mombasa, na mashindano hayo yatafanywa hapa kwetu Mombasa. Sisi kama viongozi wa kidini, ni wakati muwafaka sasa hivi kuhimiza watu kuhusu jambo la amani. Si sasa tu, bali hata kuendelea mpaka tutakapoondoka katika hii dunia, tusimame katika kueneza jambo hili la amani. Na vile vile tusisahau ya kwamba sisi ni wazazi. Watoto wetu yafaa tuwaelewe kwa masikukuu haya wako wapi. Masikukuu haya kuna watu wamekuja nchini kwetu Kenya, na kuna watu wamekuja Mombasa kwa kujua ya kwamba Mombasa ni raha. Basi sisi tuhakikisheni ya kwamba tuambie Mombasa ni raha kweli, Mombasa hakuna karaha. Wako vijana na wengineo, na wao waona wageni sasa hivi ni wingi, ni wakati wetu na sisi kupata kwa kupora na kunyang'anya na kudhulumu. Lakini tuwaambia vijana, hatutosimama na nyinyi kwa jambo hilo. Itakuwa ni makosa na ni jambo halifai kufanywa ikiwa sisi viongozi wa kidini tutasimama katika kushirikiana na vijana kufanya uhalifu. Kwa hivyo tusikubali jambo hilo, na wazazi tusimameni daima dawama kutaka kuangalia vipi watoto wetu watakuwa ni watoto wenye maadili mema. Mwisho kabisa, ni mwito wangu na ombi langu kwa baba mwenye nyumba, Mheshimiwa His Excellency the President of Republic of Kenya. Nataka kuambia baba, siku zote mtoto nyumbani akilia, baba ndio humnyamazisha. Na sisi kama walimu na mashehe na maimamu wa Mombasa tuna vilio twalia, na mwenye kutufuta machozi baba ni wewe. Kwa hivyo taarifa tunazo kwamba uko Mombasa, twakuomba His Excellency the President ya kwamba kabla hujarudi na kabla hujaondoka Mombasa, sisi walimu wa Mombasa tuna maneno ya siri twataka kunong'onezana na wewe, na tuko idadi nyingi, hata ukituambia tuje 5,000 tuko tayari kuja. Mimi napendelea nisimame hapo, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aibariki Mombasa yetu, namuomba Mwenyezi Mungu aibariki Kenya yetu, namuomba Mwenyezi Mungu wakuu wetu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Bwana Rais awape hekima na busara, awape na subira, kwa sababu uongozi si jambo rahisi. Sisi hapa tulipofikia tumeona ya kwamba uongozi si jambo rahisi. Je, viongozi kama hawa, na je, rais wetu wa nchi yetu pendwa ya Kenya amechukua majukumu ya mamilioni ya wananchi, yafaa sisi kama wananchi tuzidi kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu ampe busara na hekima, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu aweze kulifanisha na kupeleka gurudumu la nchi yetu ya Kenya mbele. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, na Mwenyezi Mungu ambariki rais yetu, rais wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumemsikia kiongozi wetu aliyezungumza na yote yameangukia kwenye amani na usalama. Amani tuona tuizungumzie kwa wepesi wepesi, lakini ni jambo muhimu sana, kana tulifahamu hilo.
Kwa sababu bila amani hakuna mtu yote anayeishi kwa furaha katika ulimwengu. Ukitaka kujua au kufahamu kwamba umuhimu wa amani ni kitu muhimu sana, angalia nchi zetu, nchi jirani hizo, huko sehemu za Ukraine, angalia Syria, angalia kadhalika Palestine, watu wanavyovurugika kule. Na hapa hapa kwetu huko nyuma, kwa muda mchache nyuma huko kulikuwa kidogo kumekosekana amani kidogo tu, mpaka imefikia watu hapa hapa Mombasa, kwa kule kila mmoja ameona amani hakuna, mmoja wetu imbidi ajitetee kutumia pistol, kwa sababu ameona amani hapa hakuna. Kwa hivyo tusichukulie ni kitu very simple, masala amani ni kitu muhimu sana, tuitilie manani sana, tuizungumzie katika misikiti yetu inshallah. Naona mama chifu ametaadhar, ameenda kwa shughuli zake, lakini kuna ndugu yangu hapa Ustadh Faraj. Ustadh Faraj atasimama atusomee shairi la kuhusu amani. Tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina lako Jalali ndilo tunaloanzia, tufanyie sahali na nuru kutuangazia, amani twaiombea izidi kote nchini. Amani kitu muhimu tuonacho maishani, yataka tuifahamu ndiyo tuwe furahani. Usalama ni muhimu uwe nasi mashinani, amani twaiombea izidi kote nchini. Karibu Ruto Raisi, miji yetu ya wapwani, usalama na amani kote umeenea. Usiwe na shaka moyoni, tulia uwe makini. Amani twaiombea izidi kote nchini. Kazi yako twaiona, mashehe twakuombea, busara unatumia, Mola atakuzidishia. Ombi letu alijua, tupe nafasi raisi. Amani twaiombea izidi kote nchini. Shukran.
Shukran, shukran. Jazakallah khair. Kwa heshima na adabu na kuomba usimame inshallah uzungumze na sisi na utuelekeze ni wapi pa kuelekea, sababu wewe ni kiongozi wetu katika nchi ndani ya Mombasa hii, na sisi ni viongozi wa dini katika upande wa Uislamu, umma kwa jumla. Kwa hivyo tunakupa nafasi hiyo, karibu sana uzungumze inshallah.
Asante MC wetu ambaye anatuelekeza kwa mazungumzo katika mkusanyiko wetu hapa kama viongozi dini. Chairman Sheikh Obo, wale kuja kwa pamoja kwa ofisi na masheikh wote ambao wako hapa na maustad ambao wamekuja kwa mkutano huu. Hamjambo. Nitakuwa mchache wa maneno kwa sababu niko Na shughuli zingine sehemu zingine. Kwa ratiba ya mambo ambayo nimeipangia siku ya leo, kuna mkutano mwingine pia bado nitaenda kuishughulikia. So nitajaribu sana kadri ya uwezo wangu kuwa mchache wa maneno. Jambo la kwanza, ningependa kuchukua fursa hii kushukuru chairman. Asante sana. Huyu chairman ni chairman ambaye huwezi jua ni chairman ambaye anasimamia masheikh wa Mombasa hii. Ni mtu kwa lugha ya Kisungu simple. Huwezi mjua kwamba anabeba hiyo mzigo yote ya Mombasa County. Sheikh Mahmud Obo, thank you so much. Wewe unastahili. Shikilia hapo. Shikilia hapo. Uongozi ni kitu ya maana sana. Na uongozi inaonekana kwa mtu kulingana na vile anajibeba. That is what leadership is all about. Sio kuvaa vizuri, sio kuongea mengi, sio kukaa ni kama kwamba wewe unapeana sijui nini, ni vile wewe unajibeba mbele ya watu wengine. Na hiyo ndio maadili ambayo Sheikh Obo ako nazo. Nilikuja kukutana na huyu Sheikh kwa ofisi, sikujua kwamba ni chairman. Nilikuwa nasikia kwamba kuna chairman na sijui ni chairman wa aina gani. Nilifikiria ni chairman mtu mwingine kubwa sana. Lakini wakati nimekuja kumuona na kutengamana na yeye, nikiletewa na sijui nyinyi ni masheikh ama ni maustad, hawa ndio waniletea. Lakini nilishukuru sana. Najua kwa muda tumekuwa tukijaribu kama ofisi ya serikali kupatana na viongozi wa dini, ndio tuongee mambo yetu kuhusu amani, kuhusu vile tunatengamana kama wananchi hapa Nyali. Sitaki kusema kaunti kwa sababu sisimami kaunti kama Nyali. Lakini imekuwa kisungumkuti kwa kiasi kwa sababu tulipojaribu wale wa dini ya Kikristo ikawa ngumu kuwapanga. Lakini ningependa kusema kwa hii hadhara kwamba through the leadership of Sheikh Obo, you are the most organized group. Sababu nilisema nataka kukutana ama tulisema kukutana na viongozi wa dini, dini ya Kiislamu ni kama ukifinya button wamefika. Wako na utaratibu mzuri sana. Na hiyo ndio furaha yetu kama ofisi. And I just want to take this opportunity to thank you for the good organization that you have. Jambo la pili, nyinyi ni viongozi. We really have high respect for religious leaders. Kama sio nyinyi kushikilia hii nchi, sometimes kuna vitu zingine huwa inatutenga. Lakini viongozi wa dini huwa ndio watu ambao wanashikilia nchi hii vizuri sana. Kuna makosa yanaweza tokezea, lakini viongozi wa dini ikifika mahali wanasema we are all human beings created by one God. And that is the beauty of being human. Tunaweza kosea kama binadamu ikifika mahali, lakini viongozi wa dini huwa wanasema hapana, mambo ikishafika mahali, we are all human beings. We always have that human face. Na hiyo ndio the beauty of our religious leaders. Continue praying for this country and continue holding this country together. Because hata tofauti za kisiasa nyinyi hamuko. Ama mko nayo? Hamuko. Nyinyi mambo yenu inaelekeza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa hii dunia na sisi kama binadamu na viumbe vyote ambazo ziko kwa hii dunia. So tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana and we respect your positions at some stage and at some times. Sasa kuna mambo mingi ambayo hayaendi vizuri Hii Mombasa na hii Nyali. Mambo ya usalama na vile vijana wetu wanaishi, na kwa ujumla vile tunaishi kama binadamu. Wakati Sheikh Obo alipokuja na wenzake kwa ofisi, sikutaka kuficha, sababu viongozi wa dini ni sura ya Mwenyezi Mungu kwa hii dunia, kwa sababu you are a representation of God's will, kwamba mnatuelekeza kama binadamu vile Mwenyezi Mungu anataka. You always remind us on how to live and relate with God. Those are the basics. Hamutuelekezi kwa tabia ama maisha ingine tofauti kando na ile Mungu alituweka tuishi kama vile anataka. Lakini kuna mambo fulani ambayo yanaendelea hii Nyali ambayo si vizuri sana. Utapata kwamba vijana wengi wako kwa madawa. Vijana wengi wako kwa uhalifu. Na si kwamba ni watoto ambao wameanguka mbinguni wakakuja kujipata wako Nyali hii. Wamesaliwa na wazazi. Na wazazi wako. Na huenda hata wengine wetu ni wazazi wao watoto. Je, nyinyi kama viongozi wa dini mtatusaidia namna gani? Sababu ukiwa mzazi hii Nyali, na najua nyinyi pia ni wazazi, ile shida iko hii Nyali na vile watoto wanakuwa. Hata nilikuwa naambia Sheikh Obo kwamba ingewezekana mimi ningekuwa mkazi wa hapa, siwezi kaa na watoto wangu hapa. Nitachukua mbali. Wakishakuwa watu wakubwa wapambane na hali yao ya maisha vile dunia inawabeba. Lakini sitaki wakue hapa kwa sababu maadili ambayo yako hapa si mazuri. Si mazuri. Vijana kazi yao ni kuwa kwa madawa, vijana ni kuwa kwamba ni kunyang'anya watu mali zao. Kina mama ndio hivyo, hata kuna zingine hata singependa hata kusitaja. Kuna hali ya ushoka. Because nisifiche, kwa sababu sisi wote ni binadamu na sisi ni viongozi. Those are the two issues that are happening here. So unataka kuniambia kwamba watoto wetu wanapokuwa hivi, ushoka ndio hiyo, usharati ndio hivyo, I mean, tutakuwa tunaishi namna gani? Na hiyo ndio vitu ambayo Mwenyezi Mungu anakataa. So tutakuwa tukisaidia familia za wenzetu wale ambao ni wakaaji wa sehemu hii namna gani? Tutawaongelesha namna gani? Hata imetuweza sisi kama viongozi ambao wanasimamia mambo ya shughuli ya security hapa. Sababu mtoto akishikwa, jambo la kwanza mzazi ni kukimbia kwa station aseme kwamba mtoto wangu hajahusika kwa mambo haya. Ilhali yeye mwenyewe anajua huyu mtoto ni mkorofi na ni mhalifu. Yeye kama mzazi amechukua jukumu gani kuambia mtoto wake kwamba yale ambayo anafanya hayafai? Tunawaomba nyinyi viongozi wa dini, tafadhali muwe karibu sana na wazazi na muwaelekeze, kwa sababu tumekuja kugundua kwamba wazazi wengi wanatoka kwa boma zao mapema sana, kitu saa 10 anarudi kwa nyumba kitu saa 5 ya usiku. Huyu mzazi atapata nafasi wakati gani ya kuwa na watoto wake? Na yale ambayo anatuambia ni kwamba ametoka ili atafute. Sasa unashindwa hii kutafuta, unatafutia nani? Unatafutia mtu ambaye hawezi kuwa mtu. Sababu kulingana na mimi, huyo sio mtu ambaye atakuja kuishi kama binadamu anayestahili kuishi. Because hana maadili yote. Huyu mtu kazi yake ni kukua kwa street, Yale yote ambayo atakuwa anajifunza, atajifunza kwa street, sio maadili ambayo amejifunza kutoka kwa wazazi wake na majirani wazuri. So huyo mtoto ni kama kwamba amezaliwa tu, ako kwa hii dunia tu kama binadamu kisura, lakini kimaadili ni mtu mwingine tofauti sana. Hiyo ndio sababu wanaishia kuwa wahalifu, kuwa kwa madawa, hata hiyo mambo nimesema hayo, wanaishia kuwa hiyo. So wazazi wetu hapa Nyali na hapa Mombasa wako na jukumu kubwa sana. Hata nashindwa wale maustad, mko na watu wa kufunza kweli? Mko nayo? Hakuna. Sababu wale wote ambao wamezaliwa sehemu hii wako kwa street. Hata wewe kupambana na yeye kwanza kuleta hata kwa madarasa ni ngumu. Sababu wazazi wenyewe hawaajibiki. We have total irresponsibility and most of the parents have abdicated their responsibilities. Wamekataa kabisa kushughulika na watoto. Wamezaa na wamesalia hii dunia tu. Ndio saa zingine unajiuliza, Mwenyezi Mungu alituambia kwamba tuende tuzae. But responsible parenthood sio kuzaa tu, zaa na kulea. Sasa huyu mtu anazaa na hataki kushughulika kulea, unazaa kwa nini? Si uachane nayo? Ama unazaa kwa kibahati tu, unastukia umezaa. Because a responsible parent ana jukumu ama anajukumika kwamba wakati anazaa anajua kwamba ninazaa. Na Mungu alikupea hiyo uwezo, alikupea hiyo jukumu kama mzazi kwamba uzae na uchunge, ulee awe mtu mzima, aendeleze uzao. Lakini sasa wewe unazaa, you don't want to take responsibility. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni binadamu aina gani? Ati nimeenda kutafuta. Kutafutia nani? Mtu ambaye hata kimaadili hauna shughuli na yeye, huyu mtu atakuja kuishi kuwa nini? Hata ukitafutia utajiri atapotea. Hata ukitafutia chochote hatakuwa mtu ambaye ako na maadili mazuri ya kuishi kwa hii dunia. Mtu ambaye ako kwa madawa, huyu ni mtu hata ataishi kwa muda mrefu? Sio, ni mtu ataipotea tu. Mtu ambaye ako kwa ile maisha ambayo tumetaja hapa, sababu saa zingine kuna vitu zingine hata kutaja huwa ni ngumu. Ataishi namna gani huyo mtu? His life is short. Ni fupi sana. Uko kwa madawa, uko kwa ushoka, uko kwa ile ingine. Dunia hii ya saa hii iko vitu mingi ambayo kama siku hizi hata unaweza kuwa unakaa hivi alafu unakohoa na unachomoka. Eh? Kuna magonjwa mengine ambayo hata pengine who knows, hatuwezi jua. Hii dunia tunamoishi, maisha ya baadaye huenda kutakuwa na magonjwa mengine hata ya macho, ukiangalia tu hivi unaanguka na kukufa. Eh? Ama hata kunyorosha mkono hivi, unyoroshe mkono kwa mtu unakufa. Hatujui dunia ya saa hii inakaa namna gani. Lakini sisi tunajiingiza kwa vitu zingine ambazo zinatuletea madhara. I urge you, viongozi wa dini. And that's why I'm saying we really respect religious leaders. Unless kama wewe pia kwa ile matendo yako na kwa ile fikira zako na vile unaongea na kuongelesha watu, wewe hauongei ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama unaongea ya Mwenyezi Mungu, most of the religious leaders and religious leaders in general huwa wanaongea mambo ambayo yanaendana na maadili ya Mwenyezi Mungu, na sana sana wanakemea mambo haya ambayo hayaendani na vile Mungu anataka sisi tuishi. Please, msichoke. Semeni yale ambayo hayaendani na vile Mwenyezi Mungu anataka sisi tuishi. Bora umesema, utakuwa umetenda zako. Eh? I mean, umesema zako na Uende zako. Anayekuwa na masikio aisikie. Anayekataa, siku ya kiyama ikifika, si atawajibika kama mtu binafsi. So viongozi wetu wa dini, sitaki kuwachokesha sana. Nina furaha sana kwamba tumejumuika na nyinyi, na ningependa kwamba wakati mwingine pia tukuje kuongea kwa pamoja. Kuna mambo fulani ambayo Sheikh Obo amesema, tuko na wageni msimu huu, na vile tumesema ni kwamba kuna wageni wazuri na kuna wengine wageni ambao ni wabaya. Saa hizi hii ni msimu wa likizo. Wengine wanakuja hapa kujaribu kutafuta tafuta. Vile tumesema, sio kutafuta kwa njia mzuri, ni kutafuta kwa kunyang'anya. Mtusaidie kuikemea na mtusaidie pia kuongelesha wale ambao ni wakaaji wa sehemu hii kwamba amani ni kitu cha muhimu, na kama kuna wahalifu ndani yao wasikubali waishi ndani yetu. Kuna wageni ambao tutakuwa na wao hapa, viongozi wa Afrika Mashariki kutoka DRC, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, South Sudan na Somalia. Ni majirani wetu na tuko kwa hii jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na ni viongozi. Sana sana ukiingia kwa boma ya mtu, the first impression ile unaona mbele ya nyumba na sehemu ya makao, sitting room, itakuonyesha kwamba huyu mtu ni mkarimu. Hiyo ndio kitu ambayo nataka kuwahimiza. Wasifike hapa, kitu cha kwanza ambao wanaiangalia watajua kwamba sisi si wakarimu. The first impression, the way we carry ourselves and the way we present ourselves, wacha iwe kitu mzuri ambayo hao watafurahia na watasema kwamba kwa ukweli Kenya yetu kuna amani and we are good people. Sawa sawa. Because at the end of the day, whatever will be left here will help us economically. Sababu wale ambao watakuwa hapa ni watu wengi sana. All the MPs are around 3,000. Their drivers, their peers, maybe their spouses, almost around up to 10,000, 15,000 people. Yale mali ambayo watawacha hapa ni mali mingi ambayo itasaidia Mombasa yetu. County government will get some revenues ambazo zitaendeleza maendeleo ya Mombasa hii. So tuwe wakarimu na tuwe watu ambao tunawakaribisha wao kwa uzuri. Jambo la mwisho, likizo haijaisha, mwaka haijaisha. Ningependa kwamba tuwe na hiyo amani mpaka tuvuke mwaka na tufungue mwaka vizuri. Tuombeane kwa pamoja na tutakiane mazuri kama binadamu, kama wakaaji wa sehemu hii. Otherwise, from my heart, nawatakia mazuri sana. Nawatakia mazuri. Tuendelee kuwa na mshikamano and always consult and dialogue. Kama kuna jambo fulani ambayo haiendi vizuri, it's always good to talk. It's always good to consult. Hiyo ndio ujumbe ambayo nawajia, kwamba kukitokezea kwamba kuna mambo fulani, it's always good that we talk. Sisi ni binadamu, Mungu alitupea uwezo wa kuongea. Let us always talk. Makosa yanaweza tokezea, lakini makosa yanaweza rekebishwa. So I urge you as leaders, let us always dialogue, let us always consult and discuss amongst ourselves where things are not going in the right direction, we can be able to talk and correct wherever possible. Otherwise, I wish you all the best. Muendelee kuongea na kufanya mambo yenu kwa uzuri. We always stand with you. Thank you so much.
Oh, Akbar. Shukran, shukran mheshimiwa, karibu sana na maneno yako tumeyapokea na tunakuahidi tutayafanyia kazi kwa kisawasawa. Tumemaliza, iliyobakia ni dua.
Lakini kabla dua ambayo italetwa na ndugu yetu Ustadh Juhud Sheikh, alafu kumaliziwa ni kalimatu shukri na Ustadh Omar. Lakini ningependa kabla hao wote inshallah tuwe na tusimame sote turudie tena ule wimbo wa kitaifa, alafu hapo hapo baada kumaliza wimbo wa kitaifa nitaomba kwa maoni yangu, kwa rai yangu, tusiketi, tusimame sote, basi tuiombe dua kuiombea nchi yetu kwa kuhusu amani inshallah. Naam. Simame sote inshallah. Anza.
O God of all creation,
Inshallah. Kabla uketi inshallah moja kwa moja Ustadh Juhudi atutilie dua, aombe dua ya kuiombea nchi kwa amani. Sote tutie nia na tumwelekee Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu tuzihudhurishe katika kuiombea nchi pamoja na wananchi na sote inshallah. Mwenyezi Mungu aidumishe amani. Shukran. Falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Allah, amani yatoka kwako, ipe amani nchi yetu ya Kenya. Ya Allah, usalama kutoka kwako, tupe usalama katika nchi yetu ya Kenya. Ya Allah, utulivu kutoka kwako, ipe utulivu nchi yetu ya Kenya. Ya Allah, tukuomba mazuri yote katika nchi yetu ya Kenya. Tuomba mabaya yote katika nchi yetu ya Kenya uweze kuiondosha. Ya Allah, tuombea viongozi wetu wote, kuanzia rais wetu mpaka viongozi wa chini na hata wale ambao kwamba tuko nao hapa. Ya Allah, tia huruma katika nyoyo zao na mapenzi na mahaba na busara, waweze kuongoza nchi hii kwa huruma, kwa mapenzi na mahaba kwa wananchi wa Kenya. Ya Allah, haya yote tumeomba kutoka kwako, na wewe umetuambia tukuombe, na ni hakika utatujibu. Mwenyezi Mungu, tumekuomba na hatuna shaka dua zetu zimefika. Allahumma ya alim bima yakun, ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim bima yakun, ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu alaihi. Shukran inshallah.
Alhamdulillah. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Walimu, yale yetu ambao kwamba likuwa katika hafla yetu tushayamaliza, na ukiangalia katika ratiba iko sehemu ya mazungumzo ya Mheshimiwa Dr. Mbwarali. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe siha na afya, azidi kuitumikia jamii. Kiuhakika letu walimu sisi hatubwagi kwa lolote tukiwa nalo, basi yeye husimama na sisi. Na Mheshimiwa Dr. Mbwarali ni kwamba na walimu na wao kwa tamaa yao kubwa kwako na ofisi ya His Excellency the Governor, walimu juu ya mingi mambo wameamua kukusubiri ili wasikie yale ambayo kwamba umewaletea. Sina mingi ya kunena na kuambia falyatafadhal mashkuran wa majura.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mimi naomba radhi sana. Nimechelewa kwenye graduation ya Technical University of Mombasa TUM, na hata sasa hivi nimeomba udhuru kwao kwamba hafla kama hii sitoweza mimi kuiacha, lazima nihudhurie. Lakini ile hafla yenyewe ilikuwa takriban yamalizika kama saa 8 mpaka saa 9. Nimeomba nikadimishwe, nikatoa speech yangu on behalf of His Excellency Governor, na nikaomba udhuru kwamba Sheikh Obo sitoweza kuacha function, hasa inapotajwa kwamba hii ni function ya walimu wetu wa madrasa. Wanaosema kwa Kiingereza all protocol observed, itifaki zote zikiwa zinazingatiwa. Mashehe wangu hawa ambao kwamba wengine nawafahamu kwa majina, wengine siwafahamu kwa majina, lakini Ustadh Obo kama mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu, na nawaomba kwanza radhi kwamba sikuvaa kanzu wala sikuvaa kofia siku zote hizi posti zetu. Ukisha kupewa majukumu kama hawa, basi mpaka hizi sura zako pia hubadilika zikawa kama sura za wanasiasa, au sio jameni? Lakini hupenda katika minasaba kama hii, basi huwa mimi mvae kofia kwa uchache na nivae kanzu ni kama mwenzangu. Ni maustadhi mimi, history background yangu ni ustadhi kama nyinyi tu ndivyo kuwa ustadhi, na hizi ni post za muda maalumu tu, kisha zinakuwa zenye kupita. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe yale makosa ambayo kwamba tutayafanya tukiwa katika uongozi kama huu. Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kwanza nampongeza ustadhi wangu Obo. Huyu bwana anatufanyia kazi kubwa sana ndani ya mji wetu wa Mombasa, tukishirikiana kwamba kuna kaunti zingine pia ustadhi Obo huu akitajwa jina lake, upande wa Kwale, upande wa Kaloleni. Nakumbuka mwaka jana tulipofanya Quran competition, ambao kwamba ilikuwa ni Quran competition yetu ya kwanza, ikawa ni yenye kufaulu. Hakuna aliyoifanikisha isipokuwa ni kuweko kwenu katika Quran competition kama ile. Ni Mungu aliyofanya ifaulu, lakini pia nikimhusisha party kubwa sana, participation kubwa sana ilikuwa kutoka kwake Ustadh Obo. Tulitafuta watu wakaja mpaka upande wa Mariakani, wakaja watu mpaka upande wa Kaloleni. Tunashukuru shirika letu la basi linalotambulikana kama Dreamline lilifanya kazi kubwa sana katika kusherehekea na kuifanikisha hafla kama ile. Haikuwa inaongozwa na mwingine, wacha mimi kwamba ni waziri. Ile appreciation ilifanywa naye mwenyewe His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, japo nilikuwa nimepewa jukumu wa kuongoza msafara kama ule. Walimu wetu wa madarasa, nyinyi mmelia vilio vingi sana, na kila mmoja ana Anaorajaa His Excellency kwamba governor alipromise hao walimu tutafanya kitu gani. Mimi sasa hivi niko kwa ofisi ni miaka miwili, kila wakati imekuwa tukipika na kuangalia huwa walimu wataweza kubenefit na migao ya county kwa njia ya namna gani. Tukiangalia county zingine, Garissa, Mandera, tunaambiwa walijaribu wakafeli. Upande wa Tana River hata kuna wakati walipublish kwenye magazeti kwamba wameanza kusimamia baadhi ya walimu, sijui lililotokea ni nini, kisha programu yenyewe pia ikafeli. Sisi Mombasa County, mimi ninawaambia hapa, juzi tumekuwa cabinet meeting na His Excellency Governor akataja kwamba tuunde bill, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa bill, au kwa lugha nyingine tuunde policy au tuweke vigezo kwa namna gani walimu wetu wa madrasa wataweza kupata migao yetu ya Mombasa County. Hili jukumu mmepewa mimi na nina mwenzangu kutoka County Assembly ajulikana kama Professor Rashid Kaka au Dr. Rashid Kaka, anaitengeneza bill yenyewe, na inshallah hii Disemba au early January nikisha kupewa bill yenyewe, tutafikiana na ma MCA wetu ipelekwe cabinet, iende assembly ipitishwe. Basi ninawahakikishia, japo itakuwa sisi nkuteua teua, hatuwezi kusema watoto wanaandikwa nini, wanaandika kazi, lakini mimi mwenyewe nitashirikiana na ofisi ya ndugu yangu Obo kwa ukaribu sana. Tuangalie hizi 6 sub counties tulizonazo sisi Mombasa, namna gani kila sub county tuwe na baadhi ya walimu angalau wanapata kitu kutoka wapi? Kutoka Mombasa County. Kwa hivyo mtarajie kwamba bili yenyewe mniombee Mungu au hii policy yenyewe iweze kupitishwa, tuone ni walimu wetu wangapi ambao kwamba watakuwa at least wanaweza kujifakhiri kwake His Excellency Governor, na wanaweza kujifakhiri na Mombasa County wakihusishwa kwamba ni waziri ameenda mbio katika kulifanikisha jambo kama hili. Ni dua zenu twaziomba, na mimi naomba ushirikiano, mpeni Obo support. Si mambo madogo haya ya kufanya makongamano kama haya katika holi zetu kama hizi. Na mimi ninatarajia Bwana Obo kwamba tutafanya jumuiko kubwa la walimu wetu wa madarasa. Mbali kwamba tushatangaza date yetu ya Quran competition, sisi itakuwa tarehe 23 March, tutaweka matangazo maalum. Na waomba walimu wetu siku ya Quran competition, tutajua sana Watanzania kwamba ufanya wanafaulu, mbona sisi wa Kenya au sisi Mombasa tusifanye na likafaulu hili? Siku hiyo ya tarehe zetu, walimu wetu nitawaomba ndio muwe mstari wa mbele kuzijaza zile tenti zetu kuliko mtu mwingine yote kuja katika tenti kama zile. Nachowaomba walimu wetu, shirikianani na ofisi ya Obo kwa ukaribu. Mimi mmemweka karibu kutafuta usaidizi pia kutoka kwake kufanikisha hii ruwaza yetu. Wakati wa siasa kila mtu atakuwa na maoni yake, au sio? Lakini Waswahili husema chanda chema kawaida huvishwa nini? Ikiwa sisi tumeonekana tunafanya si madogo haya, mimi nitaweza kuwauliza nyote hapa, ikiwa regime iliyopita kuna mtu anamjua waziri wa elimu alikuwa jina lake aitwa nani? Au kuna wakati alipambana naye akampatia mkono? Kuna mtu amfahamu? Mimi sijui mara ngapi Obo ameniita katika function zake, na mimi mwenyewe nimejiweka very flexible, nimejiweka ulaini kutaka kujua haya mashakila yanayotukumba sisi namna gani tutaweza sisi kama Mombasa County kuintervene au kuyaingilia kati na sisi kuwa na mkono wetu katika kumsaidia huyu mwalimu wa madarasa. Na watakieni mimi kila la kheri, la zaidi tuombeeni taifa letu Mungu, au sio jameni? Kuna political temperature ambazo kwamba hutokea, wala hazitokei national government kwa Ruto tu peke yake. Hizi temperature saa nyingine hutokea mpaka at the level of counties. Ukampata governor usingizi hamalizi, hawezi kulala. Ukatupata mimi waziri nimeingia county nikiwa mdogo mdogo, sasa hivi naona nyele tu, labda nikimaliza hii miaka 5 kichwa chote hiyo Kwenye Qur'an unaambiwa washta'ala rasu shaiba. Ule mwingine akasema shayabatni hudu, sio? Mwenyezi Mungu atujalie kwamba weupe wa nywele kama huu ni wa kufanya mema, kumshughulikia mwananchi wetu wa Mombasa. Ustadhi Obo, mimi nasema congratulations and big congratulations to you. Huku kupiga makofi jamani si bida bwana, mnaweza kupiga makofi bwana. Basi men takbir. Takbir. Manake wazo wengine waweza kuniambia bwana kupiga makofi sisi ni kuwaigiza manaswara. Ni kitu tu kilikuja kwa mwanadamu akakiweka. Haikuwa ni mila ya Mayahudi wala ni mila kibinadamu tu, wala haituweke katika sunna wala hatuiweke katika faradhi wala hatuiweke katika yoyote. Ikija tu wakati watu piga makofi na sisi tutafanyaje? Lakini beta tuseme takbir angalau tupate ajira, wallahu akbar, au sio? Mwenyezi Mungu awafikieni madada zetu ambao kwamba wamekuja masatidha, na wapa congratulation katika kulifanikisha jambo kama hili. Wajazakumullahu khair. Amani tuiombee nchi yetu, au sio jamani? Na tuiombee kaunti yetu izidi kuwa na nini? Na tumuombee pia gavana wetu. Kila mtu ana ruwaza zake za kutimiza. Kuna mtu anaweza kutimiza miaka 2, kuna miaka 3, kuna miaka 4, lakini sisi tunaona kutimiza ruwaza zake gavana nkumaliza kipindi chake, kisha tuangalie huko mbele kutatokea nini. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, wa barakallahu fikum.
Shukran sana Waziri Mbarali. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na kwa bidii ambayo kwamba unaenda mbio katika kufanikisha mambo ya walimu. Kiuhakika aliyoyazungumza ni mazuri na ametupa moyo kutuonesha kuna mambo yanapikwa jikoni. Sasa kikubwa kinachoombwa kutoka kwetu ni sisi kuzidi kuomba dua ili haya mambo yazidi kufana na kufaulu. Wakati umekwenda sana walimu, hatutaki kuwachosha zaidi ya hapa. Labda ikiwa mmoja ana suala moja au mbili la kumuuliza Mheshimiwa Mbarali, tuweze kufungia baada ya hapo inshallah. Naam. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khairal jaza.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo wanaofanya mazuri, ni wachache wenye moyo wanaofanya mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa usiyo yatarajia, kwa Mola takujalipwa usiyo yatarajia. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi